Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole hapa.
Yep.
Juma Lokole naona ameweza na yeye kuzungumzia kuhusiana na ile issue ya huyu mwanadada ambaye anajiita Mutesi Jolly, Miss Rwanda mwaka 2018, 2016.
Yep. 2016. Yep.
Bwana, huyu mdada jana alikuwa na Diamond juzi eh?
Juzi.
Ya, alikuja kwa Diamond na alikuwa anasema kwamba walikuwa wana discuss kuhusiana na jinsi gani ambavyo wanaweza wakafanya kazi na mamisi jinsi
Miss East Africa. Yeye kama vice president wa Miss East Africa huyu mdada.
kwa walikuwa wanatafuta partnership.
Alafu yeye ni jaji, nakwambia yeye ni jaji pia wa mamisi huko Rwanda.
Okay.
Kwa kama kuna mamisi wanagombea, yeye pia waga ndo anaangalia kwamba huyu anafaa, wewe hufai ni nini, yeye ni jaji
Kwa ni judge na vile vile ni vice president
president wa Miss East Africa.
Miss East Africa.
Miss
Kwa Diamond anataka huyu mdada anataka Diamond waingie nao katika ubia fulani hivyo wa kufanya mambo yao wote.
Mambo ya kukuza kama kijana aliyefanikiwa, wanataka kujua huyu kijana kafanikiwa fanikiwaje huyu, eh?
Okay. Kukuza tasnia ya umisi.
Kwa nini tusimtumie?
Eti
Kwa sababu ni muda mfupi sana, jamaa huenda anaweza kuwa na mawazo kwamba hii tuweze kwa sababu tuko ni mambo ya sanaa, ni mambo ya burudani yote, tuweze tukakuza kupitia yeye, anaweza kutushauri tufanye nini, au mambo au tukawa na ruhusa hata Wasafi TV vitu kama vile, inawezekana ikawa ni hivyo.
au akaweka fungu. Okay. Sasa Juma Lokole hapa amechukua picha hiyo na kuja kuposti na kusema kwamba Diamond na Miss Rwanda. Diamond kwenye picha pamoja na Miss Rwanda mwaka 2016, Jolly Mutesi ndani ya ofisi za Wasafi Media walipokutana kuzungumza kuhusu ushirikiano wao kwenye Miss East Africa 2021.
Na moja.
Komenti ni nyingi, anasema kwamba kituo kinachofuata ni Burundi.
Rwanda tumeshamaliza.
Rwanda tumeshamaliza.
Yaani kitendo cha kuonekana tu hivyo tayari kitu kinachofuata.
Tayari. Burundi.
Diamond ana kazi.
Acha.
Hatari mno.
Kwa sasa kwamba Rwanda ni muda wenu sasa na nyie mle.
Diamond aisee. Diamond unajua ana kazi sana. Unajua unakuwa unaonekana ni wakati wenu sana nyie.
Eti Rwanda na nyie mule. Kuleni na nyie.
Mmekaa mnaona wivu sana.
Kuleni pensheni.
Kwa sababu tulianzaga Uganda, tulianza kwanza Tanzania na Miss Wema Sepetu.
Yeah.
Tulikuwa tunaenjoy. Yaani Diamond ukiangalia historia yake ni mamisi. Misi, Misi, Misi Mheshimiwa DC, Misi Hamisa Mobetto, Misi Wema Sepetu, Misi Zari the Boss Lady. Labda Tanasha ndio sije kusikia kama shia kuhusika na mambo ya umisi, lakini walio wengi ni mamisi. Unacheka hata yule kale kamdada Sika Abraham kale ambaye aliingia siku moja live kamisi.
Ni kamisi.
Yaani yeye ni mamisi, anaangalia kwamba nani ambaye ni misi anatikisa sasa hivi ndio anamchukua. Kwa hiyo na wale mamisi wote kidogo na fursa na nafasi kubwa sana za kuwa na Diamond Platnumz.
Huyu anasema kwamba hatimaye tumefika Rwanda. Sasa kwamba hongera sana Simba. Ilikuwa bado Rwanda lakini natumai utatuwakilisha vyema. Hongera sana Simba, Kenya, Tanzania, Uganda. Sasa ni zamu ya Rwanda. Hey, jamani. Anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba Simba usimwache huyo mtoto arudi Rwanda bila kumbrace kidogo.
Watu wanaamini kwamba Mondi aweza kaacha kitu. Ashagaacha sasa hivi mambo, ashakuwa. Unajua ni kujaribia sometime, unajua kwamba sasa unajua kwa unabadilisha wanawake na kuwa sio poa. Kwa hiyo ashakuwa mtu mzima.
CEO mtu mkubwa.
Na sasa hivi ni makampuni yanamwangalia. Sasa leo aanze kuwa na skendo kwamba ashatembea na hivi aliyafanya kwa nyuma, sasa hivi shabaki ni siri siri.
Yeah.
Yaani chini chini. Kwa hata kama atakutana na mwanamke, unakuta sasa Diamond anakutana na pisi yake kali tu, lakini haiweki hadharani. Watu wakaanza kukuta hata ni wa Burundi, ila na watu kumweka kimya kimya, sema sivyo itakiwe. Na hawa kina wanaopiga nao picha hivi hawa hamna, siku hizi siwaamini kabisa, ni watu ambao wako kwa ajili ya kibiashara tu kama huyu mdada alivyosema.
Kwa sasa kwamba Juma Lokole, najua umepunguza ukali wa maneno. Kwa sasa kwamba haya Rwanda, mashemeji zenu tupo na msitufokee.
Rwanda mashemeji zao tupo.
Mashemeji zenu tupo na msitufokee.
Okay.
Kwa sasa kwamba nice couple. Hey.
Tanzania bana, tunapenda hayo mambo.
Kwa sababu kwamba anasema kwamba baby number 5 coming soon.
Number 5. Yeah, okay. Yeah.
Huyu mwingine anasema kwamba hata akiwa naye naona Zari ni mrembo sana. Huyu mwingine anasema kwamba kama mtu namtaje mdogo, okay. Kwa sababu kwamba kaka Nasibu huyo. Kwa sababu kwamba kashaenda kumchokoza mzee Gagame. Huyu mwingine anasema eti anasema Gagame.
Kagame.
Kwa sababu kwamba halafu Rwanda hatuna mtoto huko. Fanya chap Simba tuweke jina. Kwa sababu kwamba wow, Miss Joy katu represent vizuri sana. Kwa sababu kwamba mbona sie kwamba mbona inafanana na nguo za mwanadada. Mbona tai imefanana na nguo za mwanadada?
Ya manake ya Nasibu.
Kwa wanataka kusemaje?
Yes, unataka kusemaje sasa? Yaani watu wana vitu vidogo vidogo sana waunganisha tu, yani anatafuta dots za kuunganisha ili wapate connection kwamba ni kweli ni mtu wake.
Eti mbona tai?
Nataka kufanana. Maanake wamelala wote, akamwambia vaa tai hii. Hapana bana, wewe amekuja kiofisi. Diamond ni mtu mkubwa. Ni kwa sababu ukishangaa napigiwa hata na rais hata wa nchi fulani, hata jirani akamwambia vijana, kuna wageni wangu, kuna vijana wangu nimewatuma waje kwako wape ushauri, kwa sababu inaonekana wewe masuala ya sanaa uko vizuri sana na umeendelea kwa kasi sana. Sasa nataka wape ushauri. Unaona siku hizi namiliki maalaala ya kutosha sana, ma escalade kwa na wao kidogo nataka
Ila msemo wako ukiwa tajiri wewe ni mshauri mkubwa.
kubwa sana. Watu unajua, watu walikuwa wanasema mbona unajua wanasema kwamba siku zote fatana na mtu ambaye kafanikiwa. Fatana na mtu ambaye maisha yake unaona huyu hapa yuko vizuri. Usiongozane na mtu ambaye kafeli kwenye maisha, hata kushauri kitu chochote, sema acha hiyo issue shaga, utashindwa. Lakini kwa mfano kama Diamond amewezaje? Hem tukamwombe ushauri labda na kitu ambacho anaweza kutushauri kwa nini kafikia mbali kimuziki. Hem tukamwombe ushauri afu atushauri tumuone yeye ana mawazo gani mapya. Alafu ndo unashangaa anakuja tu kama hao wanakuja sema Diamond bana, sisi tumekuja ni wageni wako, sisi tunataka kujua ni kwa nini wewe unafanikiwa kuliko wenzako. Ni ushauri tu, sio kama tunakuhoji maswali. Kwa nini wewe Diamond anabidi ajielezee pale, bana, kikubwa mimi ninachokifanya ni hiki, nafanya kazi kwa bidii, namuomba Mungu sana, naheshimu kitu kidogo iweze kufanikiwa. Ndio mambo kama hayo. Lakini watu wengine wakiona mtu anakuja mtoto kama huyo, tayari huyo hapa ameenda kuunganisha jumuiya ya Afrika Mashariki, ndio kamilika sasa. Jamani, sio hivyo bana.
Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Mzagamuano Festival funika bandua kama kawa.
Mzagamuano Festival.
Huyu mwingine anasema kwamba sasa hivi jamani, acha nisisome. Kwa sababu kwamba na wamevaa sare
Sare ya tai na nguo ya mwanamke.
na nguo.